Hiyo safi yake Tony Mwirigi ni kuwa ni furaha kwa wakazi wa kaunti ya Mombasa baada ya serikali ya kaunti hiyo kutia sahihi mkataba wa kurudi kazini na madaktari ambao wamekuwa kwa mgomo tangu tarehe 2 mwezi Disemba. Pande hizo mbili sasa zimekubaliana kurejea kazini ama kurejesha hali ya kawaida, huku madaktari 86 waliofutwa kazi wakitarajiwa kurejea kazini. Fatma Ngwina kutoka Mombasa na mengi zaidi.
Baada ya juhudi za kufikia makubaliano kati ya serikali ya kaunti ya Mombasa na madaktari wa kaunti hiyo kugonga mwamba mara kadhaa, hatimaye pande hizo mbili zimekubaliana na kutia sahihi mkataba wa kurudi kazini.
We are supposed to be serving the wananchi of Mombasa and beyond, who suffered quite a bit in the absence of a solution to the challenges that we were facing. I'm happy that we are now all back to work. Lessons learned, and I would want the doctors to literally lead from the front.
Madaktari hao ambao walianza mgomo wao tarehe 2 mwezi Disemba wameahidi kurudi kazini kuanzia sasa baada ya viongozi wa kaunti chini ya Gavana Hassan Joho kuahidi kutimiza matakwa yao.
It's been one hell of a journey, but all things must come to an end and come to an end at a reasonable time. And to any other person who might have thought that they will use our struggle for any other inclination or political linings, you had probably mistaken the room and you need to look for a new one.
Madaktari 86 waliofutwa kazi na serikali hiyo hapo mwanzoni watarudishwa kazini na Wizara ya Kaunti ya Masuala ya Fedha imeahidi kutatua swala la pesa wanazokatwa madaktari katika ulipaji wa mikopo benki pamoja na kupandishwa vyeo.
What we are hoping for as a county, that our own source revenue is going to improve now that COVID-19 is almost being contained in the country. At the same time, we do expect that National Treasury will ensure that counties' disbursements are made in good time so that counties will be able to meet some of these expenditures that we have already agreed to.
Madaktari hao na viongozi kutoka kaunti ya Mombasa wamewaomba radhi wakazi wa Mombasa na wagonjwa wote walioathiriwa na mgomo huu. Fatma Ngwena.